Uwezo wa Mpanzu, sijaona hata kiwango cha Mpanzu cha kuzungumzia leo kwenye mechi mbili.
Mimi Sioni sababu ya kubishana kwa sababu
Kwenye mechi mbili.
Yuko fiti. Kwa hiyo usilete timu yako
Mimi sioni.
Labda mimi leo sasa hivi mtu mpya ambao kwenye ligi nitamzungumzia Jonathan Sowah ambaye ana mechi 7 goli 7. Mpanzu nani?
Ah, huwa ana mechi ngapi?
Au kwani mgeni kwenye ligi? Si tumeanza naye?
Ana mechi ngapi? Huu ni msimu wake wa kwanza, sina umeanza naye.
Si ndio kwenye msimu wa kwanza kwani Dume ana msimu gani?
Ana mechi ngapi? Ana mechi ngapi?
Eh?
Dume na nini? Dume kwako na hakuwa Yanga, lakini sio msimu wa kwanza.
Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga Afrika, tunazungumzia timu mpya.
Dube ni msimu wake wa kwanza.
Tunazungumzia timu mpya.
Dube sio msimu wake wa kwanza huu.
Tunazungumzia timu mpya.
Ah, sio timu mpya.
Tunazungumzia wachezaji walio Yanga Afrika.
Ndani ya ligi ya Tanzania msimu wa kwanza Ahoua ana goli 12 mpaka sasa hivi.
Ndio nini?
Ligi ya Tanzania msimu wake wa kwanza ndani ya ligi ya Tanzania.
Nashangaa huwa alikuwepo wewe Unamuogopa.
Nani alikuwepo? Wewe hauna kigugumizi.
Unaogopa kuleta timu uwanjani.
Cha kwanza wewe kigugumizi huna.
Yaani sisi ndio
Mpanzu nini?
Ana dabi ngapi?
Ana dabi, hana dabi.
Sasa kwa nini usimuone timu yako uwanjani kama unajua?
Umuone.
Na wewe kwa nini ulipomuona Mpanzu ukaogopa?
Si unaogopa Mpanzu?
Kwa nini usingeniacha nifanye mazoezi?
Unaogopa nini sasa?
Kingekukuta kitu.
Kipi?
Wangelala na viatu.
Bonge la bukta.
Bwana, tuseme hivi.
Ona
Kwanza nimeuliza kinapigwa kipigwi.
Mimi muda wowote nawataka.
Wote.
Muda wowote.
Tunachokifanya sisi ni kuwakomaza TFF na siku zingine wawe na akili ya kurudi kwenye kanuni.
Hiyo itahusiana wao na TFF wao.
Pigwa kinapigwa kwa sababu huyu si tunatikisa tu mwembe uko uani kwetu na huwa umejengewa nyumba imejengewa ua, mwembe uko ndani ya ua, wiki iva tunatikisa tu. Tunachuma tunakula. Kipigo mara 4 mfululizo ana majibu. Na hii ilikuwa ya 5 kaona ngoja tupunguze idadi ya magoli.
Huyu anapiga kelele.
Hajapunguza idadi ya kipigo.
Anapiga kelele.
Kipigo kipo pale pale mara 5 alichochungulia huyu magoli. Aliona magoli yale matano na miaka mitano haijachukua.
Wewe hukuchungulia. Wewe hukuchungulia.
Kipigo tena goli 5 akaamua apige.
Wewe hukuchungulia.
Kuanzia pale nadhani mpaka sasa hivi kazi ya mganga ana kazi ya kupunguza magoli.
Wewe hukuchungulia. Mimi naweza kusema nini?
Mpaka mganga atakapoambia bwana hili moja alitoki.
Kama alikuwa ana uwezo. Kama alikuwa na uwezo.
Ataitisha tena nani?
Kama alikuwa na uwezo na uhakika kwamba mimi naenda kufa zaidi ya 5.
Ndio maana tulienda uwanjani.
Huyu angeruhusu mimi niingie uwanjani kufanya mazoezi.
Tulienda uwanjani. Sisi tulienda uwanjani.
Kitu gani kilichomfanya nisiwe
Sisi tulienda uwanjani kucheza mechi.
Wanasema wale mbuzi na wale wazee wale timu wanaofanana walikuwa wanaenda kufanya nini wakati hakuna majani?
Sawa, wazee wanacheza na mbuzi.
Kama mbuzi hana namba, kwa nini wewe uende naye?
Hiyo inanihusu mimi sasa.
Mbuzi hana namba, wewe kwa nini uende naye?
Inanihusu mimi hapa. Hiyo inanihusu mimi tu. Kuna supu ya wao.
Supu kwani wewe hauna klabu? Wewe hauna klabu? Wewe hauna klabu?
Klabu yako taifa.
Mwezi wa Ramadhani.
Wewe klabu yako
Mwezi wa Ramadhani.
Chinjie kule.
Kwa hiyo nyinyi mnaogopa mbuzi.
Hatukatazi wewe kula nyama ya supu, kwani sisi
Bwana, tuongee ukweli bwana. Gari kama zile.
Hatujawahi kwenda Salamanda kuchinja ng'ombe.
Inasema nini hawa?
Hatujawahi kwenda Taifa kuchinja ng'ombe. Hatujawahi kwenda Town kuchinja ng'ombe. Sisi ng'ombe tunachinja kwenye klabu ya Yanga Afrika, ndio makao makuu ya klabu.
Mimi kupiga kelele siwezi.
Tunachinja ng'ombe wa wadau wanakula pale.
Mimi kupiga kelele siwezi. Nasemaje? Nyinyi hiyo ni sababu mliotaka kukimbilia.
Majiko yapo taifa.
Hiyo ni sababu mliotaka tu kukimbilia kwenye hili. Ila mshaona nyuma kitu gani kinatokea.
Hakuna nyuma
Ya mbuzi, ya mashehe, ya nani. Hao ni sababu wanaoitanguliza kwa sababu walishaona kitu gani kinachoenda kutokea.
Hakuna kipo ulichokikwepa.
Oh.